Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la 10, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 18 aya ya 20 mpaka aya ya 39. Na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya ya 17 mpaka aya ya 19. Karibuni tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msizani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka, hata yote yatimie. Basi mtu yoyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa familia ya Mungu, Injili tuliyosikia hivi punde inatualika tutafakari ujumbe unaosema upendo utimilifu wa sheria. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 mpaka aya ya 10 tunaupata ujumbe huu. Torati au sheria ni maneno yanayotoka katika kinywa cha Mungu yanayoongoza ibada zote na matendo yote ya watu wa Mungu wanaokubali kumtumikia na kushika agano lake. Katika Agano la Kale, Torati ni asili ya uhai kwa wote wanaoishi na ni faraja ya wale wanaojaribiwa. Torati ni utaratibu ya kuyaishi yale yampendezayo Mungu na kuwa na mahusiano mazuri naye, kwani yeye ndiye uhai na uzima wetu. Katika Agano la Kale, Waisraeli walipewa sheria kama mwongozo wa kutenda na kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Rejea kitabu cha Kutoka sura ya 24 aya ya 12. Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani, uwe huku, nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoiandika ili uwafundishe. Kwa hiyo sheria alizopewa Musa zilipaswa kuzifuata kiaminifu bila kuzichakachua. Katika Injili tumemsikia Yesu anasema, msizani ya kuwa nalikuja kutangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa nini Yesu anasema hivi? Yesu anasema hivi kwa sababu kwa wakati wake Wayahudi, hasa Mafarisayo na waandishi, walikuwa hawafuati Torati kama ilivyokuwa mwanzo, yaani nyakati za Musa. Mafarisayo na waandishi walikuwa wanafuata tafsiri ya Torati inayoendana na matakwa yao na si ya Mungu. Ndiyo maana Yesu anawakosoa na kuwakemea waandishi na Mafarisayo, anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiache. Injili ya Mathayo sura ya 23 aya ya 23. Ni kwa namna gani Yesu anatimiza Torati au manabii? Utimilifu wa Torati kadiri ya mpango na mtazamo wa Yesu unabebwa katika upendo. Yesu anatimiza Torati kwa kukubali kufa msalabani, na amewakomboa wana wa Mungu katika Torati, nao wamekufa pamoja naye katika Torati. Wapendwa, katika Injili hii tutafakari maswali yafuatayo.
Ni kwa namna gani tunaziishi sheria za Mungu? Katika Injili tunamuona Yesu anawakemea Mafarisayo na waandishi kwa kutokuishi kadiri ya sheria, bali walikuwa wanaziishi sheria ambazo zinawafaidia wao. Je, mimi na wewe ni kwa namna gani tunaziishi sheria za Mungu, yaani amri 10 za Mungu? Je, tumekuwa tukizitafsiri tofauti kwa ajili ya manufaa yetu wenyewe, au tumekuwa watu wa kuwasisitizia wengine waziishi bila hata sisi kuwa mifano kwao? Hivyo wapendwa, tumwombe Mungu atusaidie tuziishi sheria zake kulingana na mapenzi yake. Jambo la pili la kutafakari au swali la pili la kutafakari, je, kuna hasara au faida yoyote ya kuziishi au kutokuziishi sheria za Mungu? Injili tuliyoisikia inatupa majibu ya swali hili. Yesu anasema, tukikosa kuishi hata katika amri moja, hatuwezi tukawa watawala wa mbinguni. Na sivyo tu tukikosa kuishi, bali hata tukifundisha tofauti na mpango wa Mungu. Hivyo wapendwa, tunavyoishi nje ya sheria ya Mungu, tunajitenga na ufalme wake. Lakini Yesu anaendelea kutufundisha kwamba tukiendelea kuzitenda na kuzifundisha amri zake ipasavyo, tunakuwa watawala katika ufalme wake wa mbinguni. Hivyo wapendwa, mimi na wewe hatuna budi kuishi ipasavyo ili siku moja nasi tukatawale pamoja naye mbinguni. Swali la tatu la kutafakari, je, sheria tunazozitunga na kuzibadilisha katika jamii, jumuiya, familia na hata taifa zina upendo ndani yake? Mara nyingi katika jamii zetu, watu wengi waliopo madarakani wanang'ania kutunga na kubadili sheria kwa ajili ya matamanio yao binafsi, kwa sababu wamekosa upendo kwa wale waliowapa jukumu la kuongoza. Na hii inaangamiza jamii na taifa kwa ujumla, kwa sababu si mpango wa Mungu. Mafarisayo na waandishi walifanya haya, hivyo kuliwafanya wengine wateseke. Hivyo wapendwa, mimi na wewe tunaalikwa siku ya leo tumuombe Mungu atujalie fadhila ya mapendo ili ituwezeshe na itusaidie katika kutimiza mapenzi yake ipasavyo kwa ajili ya sifa na utukufu wake. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Jailos Mgaya wa shirika la misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kora, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo, faraja ya watesekao, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani,
Na tulipokee